Mataifa kwa ajili ya kupata nafasi ya kuhutubia umma, kuhamasisha umma na kuhakikishia kwamba nishati safi ndiyo njia pekee ya kuimarisha afya ya mtu mpikaji, lakini pia uchumi, lakini kubwa zaidi kuhakikisha kuwa tunalinda mazingira yetu. Ndugu wana Ruangwa na Watanzania, matumizi ya nishati safi ya kupikia yanayo manufaa makubwa sana. Nilieleza kwa haraka haraka, naomba nieleze vizuri na mnisikilize. Faida ya kwanza ni ile kuboresha afya. Mama Mponda hapa ameeleza vizuri. Matumizi ya kuni na mkaa yameleta madhara kubwa sana kwa watumiaji kwa miaka mingi, na mimi najua hata kwenye familia yangu tumeendelea kutumia nishati hiyo ya jadi ya kaa na kuni, na imeleta athari kwa mama yangu, bibi yangu na wadogo zangu wa kike ambao wamekuwa wanakipika wakati wote. Na athari hii moja ni ile kuyafanya macho yasiwe meupe kwa sababu ya joto, moshi ambao macho yanapata athari. Lakini mbili, maumivu ya kifua, kuonekana huko ndani kuna moshi na kuleta madhara makubwa, na wakati mwingine hata pia kuwasababishia kansa na matibabu, matatizo ya kifua kikuu, kwa sababu ugonjwa huu unakwenda unazalisha na magonjwa mengine. Swala la afya ni muhimu sana, na madhara ambayo yametokea, nyie ni mashahidi. Wenzetu wa kanda ya ziwa kule tumesikia kunakuwa na mauaji mengi sana ya vikongwe, na wakawa wanasema ni kwa sababu ya imani za kishirikina. Nataka niwaambie, si kwamba walikuwa na loga, lakini pia walikuwa na hisia kwamba wana uchawi kwa sababu walikuwa na macho mekundu. Hili ni lazima tufanye kampeni ya nguvu, afya ya Tanzania iimarike. Lakini pia kuna ugonjwa wa pumu unaweza pia kutokana na hiyo. Magonjwa mengine ya mapafu, moyo yanasababisha pia tatizo hili kubwa. Na kwa maana hiyo, kwa kutumia nishati safi ya kupikia kama vile gesi, umeme, makaa ya mawe ambayo yametengeneza mkaa, lakini na mkaa mbadala, yatasaidia sana kuimarisha afya ya watu wetu. Lakini pia kwenye umeme tuna majiko, nimeyaona pale. TANESCO ametuletea majiko pale. Majiko janja liko pale, linatumia umeme mdogo sana. Hata kama una luku umeweka shilingi 500, una uwezo wa kupika na kuchemsha maji ya kuoga na kila kitu, kwa sababu majiko yale yanasaidia kupunguza kiwango cha umeme kinachohitajika. Lakini pale nimeona pia majiko ya kupikia yale ya pressure, yanaitwa pressure cooker. Nataka niwaambie wakina mama, bora leo utumie shilingi 200,000 kulinunua lile jiko kuliko kuendelea kununua mkaa kila siku. Sababu jiko lile ukithubutu kulitumia siku moja au ukijaribu kutumia siku moja hutaacha, kwa sababu lina uwezo wa kupika wali mzuri tu bila hata kupalia. Lina uwezo wa kupika maharage kwa kipindi kifupi, na sisi huku tunapika pia na mbaazi. Unaweza kupika mbaazi kwa kipindi kifupi zikaiva vizuri sana. Hiyo ni moja kati ya njia ambayo leo tunahamasisha kuitumia. Kwa hiyo baada ya hapa, nenda kwenye banda ile la kwanza, muone majiko hayo, nenda mkayatafute dukani, ukiwa na uwezo yanunue ili uanze kuyatumia. Madhara ya pili, faida ya pili ambayo tunaitumia sasa kutangaza matumizi ya nishati safi yaendelee, yanasaidia kupunguza ukataji wa miti, uharibifu wa mazingira. Miti mingi, misitu yetu mingi inakwisha kwa sababu watu wanataka kukata wachome wapate mkaa. Watu wanakata miti ili kupata kuni. Hii ni hatari kama tutaruhusu hali hii kuendelea. Mama zangu, dada zangu, wazee wangu mlioko hapa, mmeona sasa hivi kuongezeka kwa shughuli mbalimbali za kibinadamu, za kijamii. Tuna shule za sekondari leo tunazifanya kuwa za bweni, zina wanafunzi 600 mpaka 1000.
Tuna magereza iko pale, tuna wanaopika vyakula vya harusi, na nyie ambao mnapika vyakula vya malishe. Fikiria leo unatumia kilo ngapi kuandaa chakula cha leo, na hiyo ni biashara yako ya kudumu. Je, kesho, kesho kutwa, wiki ijayo, mwezi, fikiria huko ulikopata, hakuna jango umelitengeneza kwenda kwenye kampeni za serikali za mitaa, misitu yote inaharibiwa pale katikati. Haya ndio madhara makubwa ya matumizi ya mkaa na kuni. Tubadilike sasa, tupikie nishati safi. Ndugu wa Tanzania, faida nyingine ni kuchochea uchumi. Matumizi ya nishati safi ya kupikia yanaweza kukufanya wewe ukafanya biashara yako kwa gharama ndogo sana, kwa gharama ndogo sana. Tunaposema nishati safi, tunaizungumza gesi ambayo mitungi mtaanza kuipata leo, hiyo ndio gesi. Lakini mbili, tunazungumzia matumizi ya umeme ambao serikali yenu pamoja na serikali ya awamu ya sita tumeharakisha kupeleka umeme mpaka vijijini, na sasa tunakwenda kwenye vitongoji. Ruangwa tuna vitongoji 472, tumebakiza vitongoji 32 kumaliza kuweka umeme vyote. Maana yake nini? Tunamtaka kila mwana Ruangwa popote alipo mpaka vitongojini atumie umeme. Tunamtaka kila Mtanzania popote alipo mpaka vitongojini atumie umeme. Hiyo ndio faida kubwa utakayopata kwenye uchumi. Unaweza kutumia umeme ukafanya biashara yako ikaenda vizuri, tena kwa gharama ndogo sana. Na nyie mnajua kwamba taifa letu leo tunazalisha umeme mwingi. Bwawa la Mwalimu Nyerere tutazalisha megawati 2115 kupitia injini 9. Leo tumeshawasha injini 6, tunaenda bakiza 3, na tumeanza kuona umeme unazidi kuongezeka. Malengo yetu umeme huu baadaye tufanye mapitio ya gharama, na kwa kuwa unawezeshwa kwa maji uwe wa nafuu, muweze kununua majiko ya kupikia wote, imo mtumie umeme wote, utumie gharama ndogo wote. Gesi, Tanzania tumepata fursa, Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa na gesi nyingine tena iko Lindi hapa pale Bitwelo Kikwetu, na mradi utaanza sasa karibuni kujengwa ili kuweza kupata gesi inatoka kule ndani baharini kuja pale Kikwetu. Sasa ikishafika hapa, matumizi ya gesi hapa sisi itakuwa ni bei ya kutupa kabisa. Leo tunaitumia.